Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Kwa somo letu leo linaitwa funguo saba za ufalme wa Mungu. Na leo tuko ufunguo wa 5 unaitwa zaka. Twende kitabu chetu cha Malaki kwenye Biblia kwanza. Malaki sura ile ya 3. Biblia inasema kuanzia mstari wa 6 hadi ule mstari wa 12. Biblia inasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndio maana nyinyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia nyinyi, asema Bwana majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini mwasema, tumekuibia namna gani? Mmeniibia zaka na zabihu. Mmeniibia zaka na zabihu. Nyinyi mmelaaniwa kwa laana, mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana majeshi. Mkanijaribu kwa njia hii, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala hataharibu biashara zenu, wala hataharibu elimu zenu, wala hataharibu watoto wenu, wala hataharibu mzabibu wenu. Hautapukutisha matunda kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12, Bwana anasema, na mataifa yote watawaitieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Andiko letu la mwaka huu linatoka Zaburi ya 65 ule mstari wa 9 hadi ule mstari wa 12, au twende mpaka mstari wa 13. Biblia inasema umeijilia nchi. Biblia inasema umeijilia nchi na kuistawisha. Maana yake Bwana Anakwenda kutujilia sisi na kutustawisha. Umeitajirisha sana. Maana yake mwaka huu unakwenda kutajirishwa sana. Mto wa Mungu umejaa maji, wawaruzuku watu nafaka, maana wewe ndiye uitengenezaye ardhi. Matuta yake yamejaza maji, wapasawazisha palipoinuka. Mwaka huu hakuna mabonde wala milima kwenye uchumi wako. Bwana atasawazisha yote yaliyokushinda mwaka jana. Sema amina kwa jina la Yesu. Walainisha nchi kwa manyunyu, waibariki mimea, haibariki biashara, haibariki kazi, haibariki ofisi, haibariki elimu, haibariki ndoa, hawabariki watoto, habariki mifugo yako, habariki mashamba yako, waibariki mimea yako. 11. Bwana anasema umeuvika mwaka taji ya wema wako. Maana yake mwaka 2020 Bwana ataufanya uwe mwaka wa wema, uwe mwaka wa mema. Mema yatakuwa kwako, mema yatakuwa kwa watoto, mema yatakuwa kwa familia, mema yatakuwa kazini kwako, mema yatakuwa kwenye biashara yako, mema yatakuwa kwenye ndoa yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Umeuvika mwaka taji ya wema. Mapito yako yadondosa unono, uyadondokeza malisho ya nyikani, na vilima vyajifunga furaha, na malisho yamevikwa kondoo, na mabonde yamepambwa nafaka. Yashangilia namu ya imba, makofi ya shangwe na vigeregere kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Ndugu zangu nisikilize. Nenda kwenye kitabu chako ukurasa wa kwanza. Leo ninaongelea habari ya zaka. Bwana anasema yeye ataijiria nchi. Maana yake yeye anakwenda kutujiria sisi. Tunapoongelea zaka, zaka ni sehemu ya 10 ya kila mapato, ya kila mali azipatazo mtu wa Mungu katika maisha yake, katika kazi zake za mikono, katika biashara zake, katika ufugaji wake. Ile faida lazima aitolee 10%. Hiyo ndiyo zaka. Biblia inasema wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Sura ile ya Mwanzo sura ya 14 mstari wa 8 hadi wa 20. Mahali pale anatajwa baba yetu wa imani anaitwa Ibrahimu. Biblia inasema Ibrahimu alipotoka kumpiga Kedorlaoma. Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Bwana alimjilia Ibrahimu katika maisha yake. Bwana alimjilia Ibrahimu katika maisha yake. Tunaona Ibrahimu sasa yupo Kanaani. Wakati huu mbele yake kulikuwepo vita. Wafalme kadha wa kadha walijikusanya ili kupambana na Ibrahimu. Ndugu yake aitwaye Lutu alitekwa. Biblia inasema Ibrahimu akaamua kuingia vitani ili aende kumkomboa ndugu yake aitwaye Lutu. Bwana akamjilia Ibrahimu penye uwanja wa vita akampa ushindi. Nami natabiri mwaka 2020 Bwana atakujilia kwenye uwanja wako wa biashara, kwenye uwanja wako wa elimu, kwenye uwanja wako wa ufugaji, kwenye uwanja wako wa kazi. Bwana ataleta ushindi dhidi ya maadui zako. Sema amina kwa jina la Yesu.
Haijalishi ni nani amekuteka. Biblia inasema Lutu ndugu yake Ibrahimu alitekwa. Wako watu ambao biashara zetu zimetekwa. Wako watu ambao ndoa zetu zimetekwa. Wako watu ambao elimu za watoto wetu zimetekwa. Leo nataka nikutie moyo, waliokuteka leo watatekwa wao, wataachilia kila kitu chako, wataachilia kila biashara yako, wataachilia kila uzao wako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kisoma Biblia Isaya 42 ule mstari wa 21, Bwana akapendezwa na kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiazimisha. Mstari wa 22 anasema, lakini watu hawa ni watu, ni watu, ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Jioni ya leo mimi niko hapa kurudisha baraka zako, kurudisha heshima yako, kurudisha cheo chako, kurudisha ufaulu wako, kurudisha afya na kupona kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Rudishiwa vyote vilivyotekwa. Biblia inasema Rutu akatekwa. Lutu inawezekana ni biashara yako. Miaka mingi umetembea huoni baraka kwenye maisha yako. Leo ninatangaza mwanzo wa mwaka huu, Bwana anarudisha mbaraka wako, anarudisha heshima yako, anarudisha cheo chako pale utakapotembea katika haki. Makofi ya kufa kufa achana nayo, piga makofi ya kueleweka. Biblia inasema Bwana akapendezwa, Bwana akapendezwa, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake. Ibrahimu alikuwa mtu mwenye haki. Mama lazima uwe mwenye haki. Baba lazima uwe mwenye haki. Dada lazima uwe mwenye haki. Maisha yako yatanguliwe na haki. Katika haki ya Bwana hakika utathibitika, katika haki utakuwa mbali na kuonewa. Sema amina kwa jina la Yesu. Haki na wajibu vinakwenda pamoja. Ibrahimu anabeba vijana, anakwenda kwenye uwanja wa vita. Bwana anasema asiyefanya kazi na asile. Lazima utoke nyumbani mwako uende kwenye biashara. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 14. Bwana anasema hatakubariki shambani. Bwana anasema hatakubariki mjini. Bwana anasema hatakubariki utokapo, hatakubariki uingiapo. Kama hautoki utamuona Mungu anayetoka na wanaotoka. Mwaka huu toka ulipo nenda shambani, toka ulipo nenda kwenye biashara, toka ulipo nenda kwenye elimu, toka ulipo nenda kwenye kazi. Huko huko Bwana kutangulia ndiko utakakomuona. Sema amina yenye nguvu kwa Yesu. Mahali hapa tunamuona Ibrahimu anatoka, Bwana akatoka naye. Na mwaka huu utakapotoka hii Januari, utakapotoka Februari mpaka Desemba, Bwana anasema hautakwenda peke yako. Popote utakapoweka mikono kufanya kazi, kufanya biashara, nitaibarikia kazi yako, nitaibarikia ofisi yako, nitakubariki kapu lako, nitabariki chombo chako, nitabariki gara lako, nitabariki zizi lako. Usiye na zizi, usiye na gara, usiye na chochote, ole wako.
Wako baadhi ya wapendwa, wao kazi yao ni kuzunguka kila ibada kwenye kanisa. Wakati wenzao wanafanya kazi, wao wanasaka maanoint. Leo ninaachilia anoint ya kwenda kufanya biashara, ya kwenda kufanya kazi, ya kwenda kusoma, ya kwenda kulima, ya kwenda kufuga. Usiingizie upako, kafanye kazi. Bwana atafanya kazi na wanaofanya kazi. Bwana atafanya biashara na wanaofanya biashara. Bwana atalima na wanaolima. Bwana atasoma na wanaosoma. Waliolala hawatamuona Mungu popote. Ibrahimu anatoka, anakwenda kurudisha vitu. Biblia inasema Bwana akambarikia Ibrahimu, naye Ibrahimu akatoa zaka katika zile mali alizozipata. Ukisoma 14 Mwanzo mstari wa 20, Ibrahimu anasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zangu mikononi mwangu. Abrahamu akatoa fungu la 10 la vitu vyote. Nyuma yako hakuna mtu, kaza macho mbele. Niko ukurasa wa 3 kwenye kitabu chako. Bwana tunamuona Ibrahimu akatoa mali ya vitu vyote. Mwaka huu Bwana ataweka mali, hatakujiria wewe, hatajiria uzao wako. Kile utakachopata toa zaka. Kutoa zaka ni lazima. Zaka ni ufunguo. Zaka ni ufunguo wa nuru kwenye maisha yetu. Milango iliyofungwa itafunguliwa pale tutakapotoa zaka. Bwana anasema leteni zaka kamili. Unapoleta zaka, Bwana mwenyewe ameahidi atakufungulia madirisha ya mbinguni. Narudia, atakufungulia madirisha ya mbinguni, sio madirisha ya makaburini. Bwana hakufungulie madirisha ya mbinguni, habarikie familia yako, habarikie uzao wako, habarikie watoto wako. Anayeamini aseme amina. Tumesoma Malaki sura ya 3. Bwana anasema yeye hana kigeugeu. Mkristo hupaswi kuwa kugeugeu. Kuna watu ni vigeugeu, leo anasema hivi, kesho anasema vingine. Bwana anasema utakapotoa zaka, yeye atakufungulia madirisha, yeye atakufungulia malango, yeye atakufungulia baraka. Zitamwagika kwako tangu Januari mpaka Desemba. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema leteni zaka kamili. Ni ujumbe wenye kuleta maana pale kila mtu anapowajibika mbele za Mungu kutekeleza wajibu wako. Kila unachopata fahamu, si kwa uwezo wako wala kwa nguvu zako, bali kwa mkono wa Bwana. Rudisha sifa na utukufu kwa kutoa zaka. Sema amina kwa jina la Yesu. Tunapoongelea nuru, nuru ya Bwana haiwezi kuja kwenye maisha yako kama wewe hauwajibiki mbele za Mungu. Haki na wajibu vinakwenda pamoja. Wale ambao tunahitaji mwaka 2020 kumuona Bwana, lazima tuwajibike kwa uaminifu na ukamilifu. Mahali pa kuomba tuombe, mahali pa kutoa sadaka toe sadaka, mahali pa kujenga tujenge, na mahali pa kutoa zaka tutoe zaka. Nimesema haki na wajibu vinakwenda pamoja. Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 19. Biblia inasema, bali wewe mtu wa Mungu huyakimbie mambo hayo, ufate haki, utauwa, imani na upendo. Hapa naongelea haki. Ni haki yako kubarikiwa, ni haki yako kulindwa, ni haki yako kuponywa, Ni haki yako, kwa sababu umeokoka lazima ubarikiwe, ni haki yako. Biblia inasema wote waliompokea Yesu wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, Bwana hatakuondolea magonjwa yote. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana hatakuondolea mauti yote. Sema kwa jina la Yesu. Bwana hatakuongeza siku zako ziwe nyingi wala si chache. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana hataurejeza ujana wako kama tai. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana hatakuondolea uovu wote usikumbukwe mbele zake. Sema amina kwa jina la Yesu. Zaburi 103 ule mstari wa 3 hadi ule wa 10 hadi ule wa 5. Nasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akomboa uhai wako na kaburi, akuvisha taji ya rehema, akushibisha mema katika uzee wako. Hizo ni baraka. Kwa mtu wa Mungu unapaswa kuishi kwa imani, na kwa imani lazima ulete zaka kamili ghalani mwa Bwana, ulete sadaka zako mbele za Bwana. Bwana hatakuangalia na Bwana atakutetea. Utoaji wa zaka ni wa muhimu sana kwenye maisha ya Mkristo. Kwa imani Ibrahim alitoa zaka. Kwa imani Yakobo alitoa zaka. Maisha yetu yanaongozwa na matendo ya haki. Tambua haki ya kutoa zaka mbele za Bwana ni lazima. Twende kitabu cha Mwanzo kurasa wa 7. Kuna Mwanzo 28:10, 12. Bwana anaeleza habari za Yakobo. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa kwa usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja mahali pale, akaliweka kichini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, tazama ngazi imesimama juu ya nchi na ncha yake inafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka. Na tazama Bwana akasimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa magharibi, nao utaenea upande wa mashariki na kaskazini na kusini, katika wewe watabarikiwa. Ndugu zangu, Bwana nataka uenee katika biashara, uenee kihuduma, uenee kimaisha, uenee. Utaenea kaskazini, utaenea kusini, utaenea magharibi, utaenea mashariki, pande zote Mungu atakueneza. Bwana anamwambia Yakobo, tazama mimi nipo, nitakuleta tena mahali hapa katika nchi hii. Ndipo Yakobo akaweka nadhiri mbele za Bwana, akamwambia Bwana, ukiwa pamoja nami, ukiwa pamoja nami, ukanilinda katika njia niendeayo, ukanipa chakula nile. Wangapi hapa wanakula chakula? Yakobo hapa anasema, Bwana ukinipa chakula nile. Kipindi hiki Yakobo hana chakula, kama ambavyo tuko wengi ambao tumepita maisha ya kukosa chakula. Yakobo anamwambia Bwana, ukinipa chakula nile. Jambo la pili, ukinipa nguo nivae. Wangapi hapa ambao Bwana amewapa nguo? Punga mkono. Wewe wakati unadharau nguo uliyovaa, wewe wakati unakula na sasa, kuna watu wanaomba nguo, kuna watu wanaomba chakula.
Vitu vidogo unavyovidharau, kuna watu wanakesha wanaviomba mbele za Bwana. Yakobo anasema, Bwana ukinirudisha kwa amani. Mwaka jana umesafiri na magari, mwaka jana umesafiri na bodaboda, mwaka jana umesafiri na ndege. Kila ulipokwenda Bwana amekulinda, umerudi salama mpaka leo tunakuona. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Yuko mama hapa, mwaka jana amegongwa na fuso, tumbo likapasuka, maini yakawa nje, lakini Bwana ameenda Muhimbili, kaponya, kamrudisha hapa. Leo amekuja kushukuru Mungu kwa sababu amemlinda. Yuko wapi yule mama? Wewe wakati unatoka na unaingia, wako ambao wamenusurika kufa, wako ambao wamenusurika kuangamia, we Mungu umempa nini? Wakati wewe unakula na sasa, wakati wewe unaingia unatembea huko na huko, huyu kagongwa na fuso, leo yuko hapa, leo yuko hapa. Wewe unasemaje? Hebu waambie watu kilichokutokea na Mungu amekufanyia nini.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Irene Josephat.
Sauti.
Ni muumini wa hapa hapa, nasali hapa hapa. Mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 24 tulikuwa tumeenda kwenye harusi ya mfanyakazi mwenzangu. Tulipokuwa tumetoka kwenye harusi, wakati tunarudi nyumbani, tuko kwenye gari. Tulikuwa tumpanda gari ni ya private, sio daladala. Wakati tunarudi, dereva yule alikuwa anaendesha kasi sana. Tukapata ajali, tukagongana na fuso. Wakati tunagongana na fuso, mimi sikuwa nimetambua chochote. Mpaka anafikishwa Muhimbili, mimi nilikuwa sielewi chochote. Wiki nzima nilikuwa niko Muhimbili, lakini sijui kama niko hospitalini. Lakini wakati niko hospitalini ni kumbukumbu tu, yani wakati natamka kwamba kuambia ndugu zangu waje wamwombee mchungaji wangu, akasema mwambie mchungaji Katunzi aniombee. Sikuwa hata naelewa kama nimesema hivyo, lakini kumbe nilikuwa nimeshatamka, wakawa wameleta taarifa hapa. Mpaka wiki inaisha niko Muhimbili, sina fahamu zozote. Nakuja kupata fahamu ndo nashangaa niko Muhimbili. Kwa hiyo mimi kwenye kumbukumbu zangu nikawa najua ni siku ya jana. Jana ndo tulienda kwenye sherehe, leo labda tulipata ajali ndo nimeletwa leo. Lakini nakuja kuambiwa kwamba na wiki sasa niko hospitalini. Hapo nilikuwa nimevunjika huu mguu wa kushoto na mkono, na tumboni pia nilikuwa nimepata accident kwenye maini, akawa anatoa damu kwa ndani. Kwa mpaka nafikishwa hospitalini kwamba nilikuwa nimevuja damu kwa ndani, nilikuwa nimevimba mwili mzima, ndio maana nikawa sina fahamu. Kwa hiyo mpaka hadi kufikia hapa mimi namshukuru Mungu. Nilikaa kwa muda wa mwezi mmoja hospitalini pale Muhimbili. Mkono huu nilikuwa nimefungwa POP na mguu hapa nimewekewa vyuma kuanzia hapo chini mpaka hadi hapa. Kwa hapa nina chuma kwenye mguu. Kwa mpaka hadi kufikia hapa mimi namshukuru Mungu. Sikutegemea kama ningeweza kusimama tena.
Inua mikono yako juu. Mungu mkuu uliyemvusha huyu mama, mwaka jana alikuwa anaingia kaburini. Tulikemea mauti kwenye ibada zetu, tukawatoa watu kwenye makaburi, na huyu Mungu umemtoa kwenye kifo. Katika ajali ile dereva alikufa, lakini mtoto wako huyu umemhifadhi ili awe ushuhuda kwa wale wanaokusahau wakukumbuke we Mungu upo. Wale wanaofikiria wanajilinda wakumbuke wewe ndiye mlinzi, watetemeke na kuogopa mbele zako daima, kwa kuwa Mungu unaweza. Umlinde na umpe miaka mizuri yenye afya njema, umzingire pande zote asipatwe na mabaya tena. Ni katika damu ya Yesu Kristo mauti imefungwa na ajali.
Watu wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Nimemleta huyu mama. Wakati mwingine kuna watu ukitoka asubuhi ukarudi jioni, unaweza ukajihesabia haki. Kumbukumbu la Torati 8, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 18. Andika hilo andiko. Bwana anasema utakapokula umeshiba, utakapojenga nyumba nzuri, utakapoolewa ukazaa, utakaposomesha watoto wakasoma, utakapofanya biashara ikafanyika, vyovyote vile utakavyofanikiwa, Bwana anasema moyo wako usije ukatukuka ukasema ni kwa nguvu zangu, ukasema ni kwa maombi yangu, ukasema ni kwa upako wangu, ukasema ni kwa uwezo wangu, bali utamtukuza Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, nguvu za kufanya hayo unayoyafanya zinatoka kwa Mungu. Mrudishie Bwana sifa na utukufu kwa makofi. Biashara uliyo nayo sio ya kwako, kazi uliyo nayo sio ya kwako, vyote ni mali ya Bwana. Huna sababu ya kugombana na Mungu. Ukiniuliza mchungaji Katunzi, unapoombea watu wanaponaje? Sina nachokijua. Ninachokijua namuomba Mungu, naombea mikono hii, naweka juu ya mtu. Anayeponya yupo. Huyo ndiye wa kuogopwa na kutetemeka mbele zake, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Mwanadamu asiye na shukrani mbinguni hataingia. Wengi tunajivuna, wengi tunajiona tunaweza. Ndio maana hatukai chini kuona hata haya madogo tunayoyapona kila wakati kwenye maisha yetu. Tunayo sababu ya kumwambia Mungu asante. Mwaka umepita, wengine hata asante ya kumwambia Mungu hakuna. Wenzako wanaishi kwa vidonge, wewe unaishi kwa misosi. Wenzako wanaishi kwa drip, wewe unaishi kwa kunywa maji. Kuna watu kila mwezi anakula drip 3 4, lakini wewe na mimi tunakunywa maji na maji yanashuka. Kiburi cha nini? Majivuno ya nini? Majigambo ya nini? Hebu tumrudishie Bwana sifa na utukufu. Mwenyezi Mungu aliyekupa uhai peke yake ndiye wa kuogopwa na kutetemeka mbele zake. Bwana anasema waliotembea katika giza nene sasa wanakwenda kuiona nuru. Nuru. Nasema nuru. Maisha yako yanakwenda kuwa nuru. Biashara yako itakuwa nuru. Kazi yako itakuwa na nuru. Ukiwa utupu havitakuwa juu yako tena. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ni ukiwa, haina kitu. Kuna watu maisha yenu ni ukiwa. Leo Bwana hakuondolee ukiwa. Bwana anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, maana yake haina kitu. Kuna watu hapa miaka inakwenda huna chochote unachomiliki, haiwezekani. Sema amina. Sio jambo la kufurahia.
Bwana alipoumba ukaja ukiwa, ukaja utupu, likaja na giza. Vitu vitatu vinakabili maisha ya mtu: ukiwa, utupu na giza. Emptiness, formless na darkness. Kuna watu maisha yao ni emptiness. Hasome ni empty. Wenzake wanafaulu, yeye anatoka na zero, ni empty, kichwa tupu. Bwana anasema uzao wako utakuwa kichwa wala sio mkia. Bwana ataweka roho ya akili mahali ambapo hapana akili, pawe na akili. Aliyeumba ni Mungu. Bado kuna ukiwa, bado kuna utupu, bado kuna giza kwenye uumbaji wa Mungu. Biblia inasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, ikatulia juu ya uumbaji. Na leo roho wa Mungu hatulie juu yako, hatulie juu ya watoto wako, hatulie juu ya kazi zako, hatulie juu ya biashara zako, hatulie juu ya kanisa letu. Roho wa Mungu tulia, atulie. Ongeza makofi ya shangwe na vigeregere. Inua mikono yako juu. Sema, Roho wa Mungu tulia juu yangu, tulia juu ya maisha yangu. Bila wewe mimi siwezi. Makofi ya shangwe. Wako watu hapa, juu yao kuna maroho ya madeni, kuna maroho ya magonjwa, kuna maroho ya kufa kufa. Leo tunaita Roho wa Mungu awe juu yako, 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 awe kwenye masomo yako, awe kwenye biashara yako, awe kwenye ndoa yako. Roho wa Mungu awe juu yako sasa. Roho wa Mungu alipotulia, Bwana akasema iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Kwenye biashara yako iwe nuru, kwenye ndoa yako iwe nuru, kwenye familia yako iwe nuru. Biblia inasema ikawa, ikawa, nawe uwe, ndoa yako iwe, biashara yako iwe, elimu yako iwe, masomo yako yawe, familia yako iwe, kazi yako iwe, duka lako liwe, kanisa letu liwe, jina lako liwe, sura yako iwe. Makofi. Mwana falsafa mmoja siku moja akachukua tochi kubwa, akanunua tochi moja yenye betri kama 6, mchana peupe kwenye jua, akatembea anawasha. Watu walipokutana naye wakamuuliza, mzee, mbona unatembea kwenye jua hili, mwanga huu, na bado umewasha tochi? Akasema, wako wanaotembea mchana lakini hawajui wanatembea mchana, wanatembea mchana lakini wapo kwenye giza, ninawamulikia ili waione nuru hii ambayo hawaioni. Sema amina kwa jina la Yesu. Wako watu mmeokoka lakini hamjui kwa nini ni Wakristo. Unaishi maisha kifamilia familia. Baba alikuwa maskini, nami ni maskini. Baba hakusoma, nami sitasoma. Mama kuolewa kazalia nyumbani, nami nitazalia nyumbani. Nini maana ya kuokoka? Bwana anasema amekuokoa ili ya kale, ili ya kale, ili ya kale yapite, ya ukoo wako yapite, ya familia yako yapite, ya baba yako yapite. Sasa tazama yanakuwa.
Baba kusoma, wewe kasome. Kama mama kazalia nyumbani, wewe utaolewa. Acha kubeba mamizigo yasiyokuhusu. Kuna watu wamejikunyata. Kimuuliza vipi, asema mimi Mnyaru. Ala. Hapa hakuna cha Wanyaru, hakuna cha Wasukuma, hakuna cha Wahaya, hakuna cha Wanyakyusa. Wote waliompokea wamefanyika kuwa watoto wa Mungu. Tembea katika nuru, tembea katika baraka, tembea katika ushindi. Sema amina kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu wa Wanyaru bye bye. Mungu wa Wanyakyusa bye bye. Mungu wa Wahaya bye bye. Mungu wa Wajaruo bye bye. Mungu wa Fipa Riamba Riamfipa bye bye. Tunakwenda na Yesu. Yesu alipofufuka, wale wanafunzi wakaenda makaburini. Mathayo 28. Hello. Pale pale kaburini wakakutana na malaika. Akawaambia, najua mnamtafuta aliyefufuka katika wafu. Akawaambia hayupo hapa, hawatangulia kwenda Galilaya, huko ndiko mtakakomuona. Ukitoa zaka utamuona Yesu, ukitoa zaka utamuona Jehova, ukitoa zaka utaiona nuru yako, ukitoa zaka utaona ulinzi wako. Yesu akutangulie. Kama unamtafuta Mungu katika wafu, hayupo. Mchungaji, mimi ni maskini. Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Biblia inasema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani mwenu, ataiuisha miili yenu, biashara zenu, miili yenu, mwili wako, miili yenu, ndoa zenu, biashara zenu, maisha yenu yaliyo katika hali ya kufa yasife. Ikiwa Roho wa Mungu hatakaa juu yako, usimkimbize. Ukikubali kuwa mwenye haki, ukakubali kuwa mwaminifu, ukakubali kutoa zaka kwa kile unachokipata, Roho wa Mungu atakaa ndani mwako. Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza anasema, mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi ni matawi yangu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Akaaye ndani yangu nami nitakaa ndani mwake, na yeye atakayekaa ndani mwangu, huyo atazaa sana. Kama unataka biashara yako izae sana, kaa ndani mwa Yesu. Unakaaje ndani mwa Yesu? Mithali 16:3 anasema, ikabidhi kazi yako, kabidhi biashara yako, kabidhi ofisi yako, kabidhi miradi yako, kabidhi watoto wako, kabidhi ndoa yako, ndipo gara zako, ndipo kazi yako, mawazo yako yatathibitika. Kitabu chako kurasa 22. Usiache kutoa zaka. Unapotoa zaka, Maana yako unaonyesha tendo la uaminifu mbele za Mungu. Kumbukumbu la Torati 8:18. Maana yake mtoa zaka yeye ndiye anayemkumbuka Mungu ili afanye agano lake liwe imara kwenye maisha yetu. Usiache kutoa zaka katika kila kazi ya mikono yako, ndipo utakapofanikiwa sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 39 hadi wa 40. Nasema kwa hiyo ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu na nchi, na katika chini hapana mwingine. Basi shika sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe, upate kufanikiwa wewe, nasema upate kufanikiwa wewe na watoto wako badala yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako milele. Makofi ya shangwe. Kama unataka watoto wako wafanikiwe, kama unataka maisha yako yawe marefu, usigombane na Mungu, toa zaka na sadaka ziwe kamili. Usiache kutoa zaka, maana yake ni sehemu takatifu. Zaka ni sehemu ya takatifu ya Mungu ambaye anaidai mikononi mwako. Utoaji wa zaka ni ibada takatifu mbele za Mungu, hivyo panahitaji utulivu wa kiroho na kiimani. Wako watu mnawapa watu zaka mkononi, namwambia nipelekee. Hapana, asikupelekee, leta mwenyewe. Usimkabidhi mtu zaka kana kwamba unalipa kodi ya maendeleo. Zaka ni ibada, ilete mbele za Bwana. Kazi yangu mchungaji ni kulikalisha jina la Bwana juu yako, jina la Bwana juu ya watoto wako, jina la Bwana juu ya kazi yako, sawasawa na Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi 27. Ndio maana wengi hatutoi kwa sababu hatujali. Hesabu 6:22. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni mchungaji. Musa yeye alikuwa ni kiongozi wa nchi, mchungaji alikuwa ni Haruni kuhani. Mwambie Haruni yeye na wanao akina Eleazari, wale ambao ni makuhani anatumika nao madhabahuni, hivi ndivyo watakavyokarisha mbaraka wangu juu ya wana wa Israeli. Aliyepewa maagizo ya kupokea zaka na kutamka baraka sio mzee wa kanisa, sio mhudumu, bali ni mchungaji anayesimama madhabahuni kwa ajili ya kumwakilisha Mungu kwako. Hivyo usimpe mzee wa kanisa zaka, usimpe mwinjilisti zaka, usimpe shemasi zaka. Zaka yako ilete madhabahuni pa Bwana. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Bwana anasema utawaambia wana wa Israeli namna hii: Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Sema amina. Unapoinua bahasha yako ukaileta mbele za Bwana, maombi yangu maana yake ninatamka Mungu akubarikie wewe, abarikie uzao wako, abarikie biashara yako na akupe nuru. Hiyo nuru nayotamka, Bwana anasema maombi yako mtumishi wa Mungu ndiyo yanayokalisha jina langu juu ya watu. Kwani hao watu walikuwa sio Waisraeli? Kwa nini Mungu atoe maagizo maalum kwamba zitakapoletwa sadaka zipokelewe mikononi mwao, kuhani anyoshe mkono atamke baraka?
Utasoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4. Kuna wana wa Eli walikuwa ni makuhani. Wao hawakuziombea sadaka zilizoletwa. Zilipokuwa zinaletwa wanazidaka juu kwa juu kuanzia kwenye geti. Kuna watu wanaiba sadaka makanisani. Na wewe ukampa sadaka mkononi, kutoka pale kuja hapa ni sawasawa labda kwenda Bukoba. Hawezi kufika hapa na sadaka yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana anasema yeye atalikalisha jina. Wala sihitajiki mimi kwenda kwenye biashara yako nishinde mahali pale, unauza naangalia, unakaanga naangalia. Ukiona mimi nakuja kwenye biashara yako jua nina njaa, nipe chakula niondoke. Wako watu wapuuzi wachache wanajifanyaga wana upako, watu wanafanya biashara, ye yuko pale eti anaomba anakemea pepo. Hapana, pepo anakemewa hapa, anaondoka na Mungu kwenda kufanya biashara. Usimtembelee. Sema shida yako, sijala. Sema shida yako, sijapata supu. Sio mama, nimekuja kumleta Bwana hapa. Mungu anaye huyu, anakaa ndani mwake. Tunao vijana wavivu wasiotaka kufanya kazi, wanataka tuwafanyie kazi, tuwape hela. Halipo hilo. Ngoja nipanguse jasho. Hapa nipo kazini. Asiyefanya kazi, asiyetoa jasho, ili wewe ubarikiwe lazima mimi nitoe jasho. Nami tamaa yangu, maombi yangu ni kuona kila mmoja anafanikiwa. Ndio maana siachi kukuombea, ndio maana siachi kukuinua, ndio maana siachi kukutia moyo. Mimi adui yangu ni mtu asiyejishughulisha. Kazi yangu ya kwanza mimi nilianza kufundisha watoto wadogo tuition. Nikatoka kufundisha watoto wadogo, nikaenda kulinda usiku. Nikatoka kwenye kulinda usiku, nikaanza kuuza kanda, audio, mahubiri na nyimbo. Nikatoka hapo nikaoa, na yenyewe ni kazi. Makofi ya shangwe na vigeregere kabisa, kukaa na mke kazi. Mama anaamka asubuhi anakuambia mzee vipi, hamna mafuta, hamna mkaa, kazi. Sio kazi ndogo kukaa na mke. Waliooa makofi. Walioolewa mtushangilie tuliooa. Mama hata kama ana hela lazima akwambie mzee hamna mkaa. Mama hata kama anafanya kazi lazima akwambie watoto hawana nguo. You are responsible. Sasa mwanaume asiye na akili anachukua panga, weka mshahara hapa. Jamani, umeoa mpaka na mshahara ndugu yangu? Hongera sana. Mshahara wa mama kazi yake ni kukusaidia. Mwanaume unayelala wakati mke wake anakwenda kazini, unataka ule maini ya nani? Ukiona vyaelea vyaundwa, nenda kamwage zege. Sema amina bwana. Kwa baba anaamka asubuhi yuko kwenye magoti anamuinua mama aende kazini. Hapana. Mwanaume aliambiwa atalima, atakula kwa jasho, toba mwanzo. Mwanamke atazaa kwa sasa uchungu unamuongezea na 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 na. Mama zae, habebe mimba, halee watoto, halime chakula, halete chakula. We mwanaume umekaa ndani, ukiitwa suruali unasema umetukanwa. Wewe wewe wewe. Mwaka 2020 wanaume twende kazini. Wanaume twende kazini.
Mme wako atoki. Una kijana na miaka 22 atoki kwenda kazini, anacheza draft. Piga teke. Kuna vijana wana akili 22 years. Kamaliza kidato cha 4, kanaamka asubuhi. Na wapitaga mtaani na waona wako kwenye mabao asubuhi asubuhi. Huwa natamani simamishe gari niende nikawafumue ngumi, lakini siruhusiwi. Unachezaje bao asubuhi kijana wa kiume? Bao puru. Uko kwenye puru, utakuwa puru wewe. Unasubiri mama akaange miogo uje ule wewe, kijana wa kiume kweli wewe. Hapana. Sema hapana. Haifai. Nimeyasema hayo ili uweze kuelewa. Pointi yangu ya mwisho, faida 9 za kutoa zaka. Faida ya kwanza, utaruzukiwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 11. Faida ya pili, hakuna mtu atakayeweza kukuzuru ukiwa mwaminifu mbele za Mungu. Zaburi 91:10-12 anasema mabaya hayatakupata. Faida ya tatu, Bwana atamkemea alaye asile mali zako. Tumesoma Malaki sura ya 3 ule mstari wa 10 hadi wa 12. Bwana atafanya waliomeza mali zako wasitapike. Ayubu 20:15. Bwana atakubariki utokapo na uingiapo, na kile utakachokifanya kwa mkono wako kitafanikiwa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 9 anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Namba 6, Bwana atakufungulia malango ili upate utajiri wa mataifa. Isaya 60:11 anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wakiongozwa pamoja nao. Utajiri wa mataifa unakuja kwako. Namba 7, Bwana atajaza hazina zako utajiri wa na mali tele. Mithali 8:17 20 hadi 21. Anasema natembea katika njia ya haki, niwarithishe mali wale wanipendao, nizijaze hazina zao. Faida ya 8, Bwana atakumbuka wewe na ataukumbuka uzao wako na kuubariki. Zaburi 115 mstari wa 12 hadi wa 16. Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi, ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, ataubariki mlango wa mchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana akuongeze wewe na waongoze watoto wako. Ubarikiwe wewe, zibarikiwe na kazi zako. Akubariki Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Sema amina kwa jina la Yesu. Namba 9, Bwana ataweka uzuri wake uwe katika kazi zetu za mikono. Zaburi 90:17, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi za mikono yetu uzifanyie uthabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Naona imeingia na ya 10. Bwana amesema hapo, unapotoa zaka, Bwana atalikalisha jina lake juu yako, jina lake litakaa kwenye biashara yako, jina lako litakaa kwa watoto wako. Hesabu 6:12 hadi 27. Neno la mwisho, Yesu anasema kauzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka na mtoe zaka. Luka 12:33 hadi 34. Anasema viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo na roho yako itakapo kuwepo. Wote tuseme amen.
Sikia, sikia habari.
Ya sasa kumekucha ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.